Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninalitukuza jina la Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Kwa majina naitwa Veronica Hollela na namshukuru Mungu kwamba umeweza kuungana na mimi siku ya leo kwa ajili ya kujifunza na kusikia neno la Mungu na kujua nini Mungu anazungumza na sisi siku hii ya leo. Na leo tuna somo zuri sana ambalo linaitwa Njia Iendayo Upotevuni. Bwana Yesu asifiwe. Njia iendayo upotevuni. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako Bwana, ninamleta huyu mtu ambaye yuko kwenye hii device yake saa hii anasikiliza. Mungu mtakatifu, ninaomba ukaseme na yeye siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tufunulie Mungu mtakatifu yale ambayo yako silini katika hili neno lako, kwa sababu ni wewe peke yako Roho Mungu ambaye unaweza ukatufunulia katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa ajili ya matoleo, ninaomba kwa ajili ya yule ambaye anaenda kutoa sadaka yake wakati huu. Mungu, ninakusihi usimpungukie, ukambariki hata yule anayetoa kwa imani akiamini kuna jambo ambalo Mungu unaenda kulitenda kwake. Kuna yule ambaye anaenda kuomba kazi na anatoa sadaka yake kuamini ya kwamba Mungu unaenda kumpatia kazi. Kuna yule ambaye ana maombi yake ambayo amekaa akiyaomba na anasema ninapanda katika huduma hii, Mungu ukayajibu haya maombi yangu. Mungu ninaomba ukamjibu hayo maombi yake anapotoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba mbaraka wako uwe juu ya kila mmoja ambaye atafanya kile ambacho ni cha kutimiza ibada kamili. Ukambariki, ukamuinue, kapu lake lisipungue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukamjaze zaidi katika jina la Yesu Kristo, watu wakaweke katika mifuko yake, mifuko yake isiwe mifuko iliyotoboka, bali Bwana ukamjaze kipimo cha kushindiliwa, kipimo cha kusukwasukwa na kumwagika, kikawe katika maisha yake, kikawe katika akaunti yake, kikawe katika neema. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana wewe ambaye siku ya leo umeungana na mimi tena kwenye somo hili. Na nakubariki na ubarikiwe sana. Ninakubariki wewe ambaye unanitia moyo. Unanitia moyo hata kwa ku like tu. Unanitia moyo. Yaani huwezi kujua jinsi ambavyo hata mtu umeweka video ukaona like moja inavyokutia moyo kuendelea kufanya kile ambacho unakifanya, kwa sababu kuna watu wanakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakubariki, baraka za Mungu zikawe juu yako wewe ambaye unanitia moyo kwa namna nyingi sana. Unanitia moyo kwa matoleo, unanitia moyo kwa hata kushare clip hii na watu wengine. Mungu akuinue, Mungu akubariki sana. Ninakubariki mbaraka wote upokee katika jina la Yesu. Ukabarikiwe katika kazi zako, ukabarikiwe katika biashara yako, laana yote iondoke. Kila laana ambayo imenenwa juu yako katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyetamka, aliyetoa neno la laana juu ya maisha yako, juu ya ndoa yako, juu ya mahusiano yako, juu ya kazi yako, juu ya biashara yako, juu ya nyumba yako, katika jina la Yesu ninanena kwamba hayo maneno yamekosea na ninaenda kinyume na hayo maneno ya laana, maana laana isiyo na sababu haiwezi kumpata mtu. Naenda kinyume na hiyo laana yote ambayo imenenwa juu ya maisha yako, juu ya uwanja wako, juu ya eneo lako, katika jina la Yesu Kristo. Pokea baraka, pokea baraka za kuingia, pokea baraka za kutoka. Katika jina la Yesu, njia yako ikabarikiwe, mambo yako yakafanikiwe, kila unaloenda kulifanya lifanikiwe, kila unaloenda kufanya lifanikiwe. Ninafuta kwa damu ya Yesu maneno yote yaliyonenwa ya kwamba utafanikiwa, maneno yote yaliyonenwa kwamba utalima hautavuna, maneno yote ambayo yamenenwa kwamba utakuwa ukihangaika kuanzia asubuhi mpaka jioni bila kupata kitu. Nafuta hayo maneno ya laana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Aliye hai. Maneno yote yaliyokuwa yamenenwa kwamba utatembea na spirit ya vagabond, spirit roho ya kutangatanga pasipo kufanya kitu cha maana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo maneno yote ya laana yaliyonenwa, utatembea kama bata, utatafuta kama kuku, kwa jina la Yesu Kristo hayo maneno ya laana ninayafuta katika maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninapanda neno jipya ndani yako leo na baraka mpya ndani yako leo, kwamba ukabarikiwe mashambani, ukabarikiwe mjini, ubarikiwe unakotoka, ubarikiwe unapoingia katika jina la Yesu. Kapu lako likabarikiwe, akaunti yako ikabarikiwe, akaunti yako ya kwenye simu ibarikiwe, akaunti yako ya kwenye ya benki ikabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Ninakutoa katika trendi ya wakopaji, ninakutoa katika trendi ya wakopaji, ninakuweka katika trendi ya wakopeshaji, ukakopeshe mataifa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakutenga na minyororo ya laana za ukoo, laana za wazazi, laana za wahenga, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo hii ni mwisho wa wewe kuwa katika hiyo laana. Leo hii wewe ni mwisho kuwa katika hiyo laana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Laana ya kutokuingiza, laana ya kufanya mambo patupu, laana ya kuhangaika, laana ya kuteseka na kuteswa na watu na kuteseka katika kazi unazozifanya pasipokuwa na ujira. Kwa jina la Yesu ninafuta hiyo laana, kwa damu ya Yesu Kristo isiendelee tena katika maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea mbaraka huu kutoka katika kuhani. Pokea mbaraka huu ya kwamba wewe umebarikiwa. Pokea mbaraka huu ya kwamba hautatoili tena katika kazi zako. Utafanya kazi ambazo ni smooth na utalipwa ujira mkubwa. Utalipwa na marupurupu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu liinuliwe. Jina la Mungu liabudiwe. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya muda na wakati huu. Kuna mtu alikuwa anahitaji baraka hizi siku hii ya leo, ziende zikaondoe kila laana ambayo imenenwa mahali pako, kila laana ambayo imenenwa katika mifuko ya suruali zako. Kuna mtu ambaye wanamenena laana kwenye mifuko ya suruali. Unaelewa manake? Yaani unapeleka mahali pengine ni mtu alikuwa akikufulia hiyo suruali, alikuwa akifua katika maumivu, pengine aliumizwa sana, akasema mambo ya laana kwa habari ya mifuko ya suruali yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, leo hii ninafuta hiyo laana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninanyunyiza damu ya Yesu katika mifuko na ninakomboa hiyo suruali ambayo ilitamkwa laana. Kwa damu ya Yesu walitamka laana, wakaizika, wakaifukua kwa jina la Yesu. Mimi ninaiondoa katika hiyo laana ya mauti, kwa maana Yesu yeye amemeza mauti na yeye aishie ndani yako analeta uzima katika kila jambo, katika jina la Yesu Kristo. Ukabarikiwe, ukabarikiwe na ukapate utele, ukabarikiwe katika fedha na utele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Mungu ni mwema sana siku hii ya leo. Ni siku njema na Mungu ametaka tuanze katika hivi. Bado nasikia kusema jambo. Mungu akakubariki katika meza yako. Ninaona mtu meza yake imejaa. Mungu akaijaze hiyo meza yako. Meza imejaa na chakula. Maana yake Mungu ameandaa meza. Mungu ameandaa meza. Unajua Mungu anaweza akaandaa meza mbele ya watesi wako, machoni pa watesi wako, akaandaa meza, wakakaa wakakuangalia jinsi unavyotafuna, jinsi unavyokula, jinsi unavyofaidika, na wasifanye chochote na wasiseme chochote. Mungu akaandae meza mbele ya watesi wako. Mungu akakuandalia meza. Akikuandalia meza manake anakuandalia chakula, anakuandalia zabibu. Maana ninaona meza imejaa zabibu, imejaa matunda. Kwa hiyo Mungu anaenda kukuandalia matunda. Na wakati mwingine chakula Mungu akikiandaa ni baraka ambazo zinakuwa za rohoni na za mwilini.
Kwa Mungu anaweza kukubariki kwa habari ya rohoni, yaweza kwamba wewe ukawa ni mtumishi wa Mungu na Mungu anaenda kukubariki kwa habari ya yale ya zile za rohoni, zile baraka za rohoni. Na Mungu anakubariki kwa habari ya zile baraka za mwilini. Meza yako inaenda kujaa katika jina la Yesu. Inaenda kujaa, inaenda kuonekanika. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unaenda kuenjoy. Na wewe unaenda kula kama mfalme. Haleluya. Sio kama mtumwa tena, sio tena wa kuokota makombo tena, bali kama mfalme. Mungu akakubariki tena, Mungu akakubariki zaidi. Ikiwa kuna mtu hajawahi kukutamkia neno la baraka katika maisha yako, chukua haya, chukua huu baraka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sema napokea, sema napokea, sema nachukua, sema hili ni la kwangu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia iendayo upotevuni. Maana leo ndo somo letu hili. Njia iendayo upotevuni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ninapenda kukushukuru wewe ambaye ni subscriber. Napenda kushukuru wewe ambaye uko katika mara kwa mara katika channel hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia napenda ku acknowledge wachungaji wangu. Nina wachungaji wengi na walimu, nina watu wengi ambao wamenifundisha, lakini lazima ni acknowledge na siwezi nika acknowledge watu wote, lakini na acknowledge mchungaji wangu Pastor John Sembatwa, na acknowledge pastor wangu Pastor Sanbela Kyando, ni wamekuwa baraka kwangu. Nina acknowledge watumishi ambao wamefanyika baraka kwangu, mtumishi Kevin ambaye ni nabii, ana huduma yake pale Mbezi, ana huduma yake kubwa sana pale Mbezi. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yake. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wengi mbalimbali. Na najua hakutakuwa na kwazo kwa habari ya kuwataja, kwa sababu ninaamini ninachokifundisha hakiendi kinyume na mafundisho yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia iendayo upotevuni. Haleluya. Unajua katika safari ya wokovu kuna njia mbili. Kuna njia ya uzima na kuna njia ya upotevuni. Haleluya. Kuna njia ya uzima na iko njia ya upotevuni. Haleluya. Na Biblia imeweka hii kwa sababu unajua sisi tumepewa uhuru wa kuchagua. Na katika kupewa huo uhuru wa kuchagua, Mungu ametupa ushauri kwamba nimeweka uzima, nimeweka mauti. Lakini anasema hivi, chagueni uzima. Yaani ushauri wake, chagua uzima. Ingawa ametupa uhuru wa kuchagua kati ya uzima na katika mauti. Unajua kuna mtu mmoja nishawahi kumsikia akiwa anazungumza. Anasema hivi, huyu Mungu ni Mungu gani? Kwa nini Mungu atutese? Kwa nini Mungu aweke moto ili tuje tukaungue? Kwa nini sasa kama Mungu ana upendo sana au anatupenda sana, kwa nini asifanye 1 2 3? Yaani hiyo ni mtu anakuja anajiuliza na anajiquestion, anasema huyo Mungu wenu wa wazungu. Umeona? Lakini Mungu amekupa wewe kuchagua. Kuna uzima. Kumbuka kulikuwepo na vita. Hata mbinguni ilitokea vita. Na hiyo vita ilikuwa kati ya upande wa giza na upande wa nuru. Ilitokea vita. Na katika hiyo vita shetani yeye ndio alikuwa anataka ashinde na atawale. Yaani akitawala yeye kusiwe tena na nuru katika ulimwengu. Yaani kuwe na uovu mtupu katika ulimwengu. Yaani kuwe na negative ya kile ambacho Mungu anataka. Yaani ndio ilikuwa plani ya shetani. Ndio alikuwa anakipenda, ndio alikuwa anataka kifanyike. Umeona? Na katika ile vita ilitokea, haikutokea duniani, ilitokea mbinguni. Ile vita ilivyotokea mbinguni, shetani alitupwa duniani. Hatuambiwi alitupwa kipindi gani. Je, alitupwa wakati Adam na Eva wamesha umbwa tayari, na alitupwa wakati tayari dunia ulimwengu umeshaumbwa, au alitupwa kipindi gani?
Na inawezekana alitupwa wakati ulimwengu umeshaumbwa, kwa sababu tayari alishaona uumbaji wa Mungu na alishaona kwamba kuna kitu kinaenda kutendeka. Kwa hiyo alipata wivu, umeona? Na alitamani yeye ndio aabudiwe. Amen. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa ilikuwa alitupwa kama umeme, alitelemka, alishushwa duniani kama umeme. Kwa hiyo hata alivyoshuka duniani bado ule wivu alikuwa nao. Mbinguni alikuwa na mtu wa sifa, na alitamani yeye ndo asifiwe. Alitamani yeye ndo aabudiwe kwa sababu alikuwa kiongozi. Kwa hiyo alitamani yeye afanane na nini? Na Mungu. Alikuwa anajiona kama yuko ranki moja na yeye. Kwa hiyo alikuwa anataka yeye ndo awe amechukua ile nafasi. Lakini aliangushwa chini kama umeme. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika kuangushwa kwake bado alitamani aharibu kila kitu ambacho Mungu amekifanya. Ndio maana akajaribu kutumia umbo la nyoka na kwenda kumhadaa nani? Adam na Eva, ili kwamba ule mpango mzima wa Mungu ufanye nini? Uende uteketee, uangamie. Na alielewa kabisa Mungu ana principle gani. Yaani alielewa kabisa Mungu ana principle gani. Ulimwengu wa roho unaenda kwa principle. Yaani hauendi hivi. Ulimwengu wa roho unaenda kwa principle fulani. Upande wa giza wanaita masharti. Na watu ambao wako upande wa giza wanayafata vizuri sana. Kwa sababu ya lazima uende na yale masharti. Yaani tayari yameshawekwa pale kwamba wewe lazima ufanye 1, 2, 3 ndipo kitu fulani kitokee. Yaani lazima hiyo ni formula ambayo iko katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hata Mungu ni hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata Mungu ni hivyo hivyo kwamba lazima kuna mambo ambayo ameyaweka ambayo yanatakiwa yaende hivi. Kwa sababu yeye sio mtu wa kugeuka geuka. Anasema yeye sio mwanadamu hata ajute. Yaani sio mtu akigeugeu kwamba amesema hiki afu baadaye anabadilisha anaweka hiki. Akishasema amefanya nini? Amesema. Kilichoandikwa kimeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tayari alikuwa ameshaweka, tayari kulikuwa kuna miti pale, alishawaambia kwamba mti unatakiwa huu ndio ule, huu ndio usile. Tayari alikuwa ameshaiweka hapo. Haleluya. Kwa hiyo ilitakiwa wao wafuate kile ambacho Mungu amesema. Sasa shetani si anajua formula ya ulimwengu wa roho. Sijui kama unanipata. Anajua kwamba hapa akiwatriki hawa Mungu hatarudi tena kugeuza formula yake, kugeuza kile alichokisema. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana akawatriki katika hiyo. Lakini sasa Mungu alikuwa kwa upendo wake alikuwa anatafuta namna sasa ya kwamba huyu ameshakosea, natafuta namna ya ukombozi wa mwanadamu. Natafuta namna ya kumkomboa huyu mwanadamu. Na mkomboaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namna ya ukombozi ndio ilianza ingawa kulikuwa na dhambi, kwa sababu sasa shetani ametupwa tayari duniani. Huyu mwanadamu akaonekana tena hana ule uwezo wa kuishinda dhambi. Na hata yule ambaye alikuwa anaonekana ni mtakatifu, yawezekana hakuwa mtakatifu kama tunavyofikiri. Wengine wanaweza wakamuona kama Daudi alikuwa anachiti, alifanya nini, lakini unajuaje uovu uliokuwako kipindi hicho ulikuwa katika kiwango gani? Na Daudi alionekanaje? Ikiwa wewe uliokoka sasa hivi na kutubutubu mara chache chache unaonekana ni mtakatifu mbele za Mungu. Kipimo cha utakatifu hana mwanadamu, kipimo cha utakatifu anacho Mungu. Sijui kama unanielewa. Kwamba wewe unaweza ukamwona mtu fulani huyu hataenda mbinguni, lakini Mungu atamchukua. Siku Kristo Yesu atakapokuja kulichukua kanisa lake, anabebwa na yeye, anaonekana na yeye anafaa. Na mwingine utaona hafai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kipimo cha utakatifu yeye anacho Mungu. Kwa hiyo katika kipindi kile dhambi hatujui ilikuwa katika kiwango gani. Inawezekana ilikuwa ni katika kiwango kibaya sana kuliko sasa hivi, ambapo kwa sababu sasa hivi kuna neema. Sio kama unanielewa. Sasa hivi kuna neema. Sio neema tu. Shetani amefungiwa. Sasa hebu fikiria kipindi hicho ambacho shetani alikuwa hajafungiwa kulikuwaje? Maana sasa hivi amefungiwa. Kwamba mamlaka yake iko limited. Sijui kama unanielewa. Mamlaka yake iko limited. Kwamba atakuchokoza lakini anajua kabisa liko jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo inategemea na kipindi hicho ilikuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Kwa hiyo akajaribu kumwadaa Adam na Eva. Lakini Mungu naye alikuwa anatafuta namna ya kumkomboa huyu mwanadamu. Ndio maana kipindi cha Nuhu kilichofuatia ilibidi kile kizazi chote kipotee. Maana kilikuwa waste of waste, yani ilikuwa ni waste tu. Kwa hiyo ilibidi kipotee, kianze kizazi kipya sasa cha Nuhu. Baadaye wakaja watu wa Sodoma na Gomora nao wakaangamia, ikabidi kianze tena kizazi cha Lutu. Mungu akaona hapa nifanye nini? Sasa hapa nishuke mwenyewe. Hapa nishuke mwenyewe. Kwa sababu hata hii sadaka ambayo nawaambia watoe ya mnyama bado haitoshi kufanya nini? Kuondoa hii dhambi, kwa sababu wataweka sadaka ya mnyama itarudi tena, sadaka ya mnyama tena dhambi itarudi tena. Lakini ikiwepo damu yangu, nikiwaambia watu hawa wazaliwe sasa katika roho, wawe sawa na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wawe sasa kwa sababu walizaliwa katika mwili, ilikuwa ikitumika damu ya mnyama. Sasa nataka itumike damu yangu mimi mwenyewe. Wazaliwe katika roho, ili wakienda katika roho, wakianza kuoperate katika ulimwengu wa roho na kuomba rehema na kuomba msamaha katika ulimwengu wa roho, msamaha wao yani mimi nitakuwa ninayafuta na sitayatazama tena makosa yao. Kwa sababu kila wakati nitakuwa nikiitazama hii damu iliyomwagika msalabani ambayo sasa ni agano. Kumbuka kulikuwa na agano la upinde, hilo agano la upinde lilikuwepo sawa, lakini lilikuwa sio agano la kuweza kuondoa dhambi. Kulikuwa kuna maagano mbalimbali ambao watu walikuwa wanafanya nadhiri, wanaweka mbele za Mungu, lakini ilikuwa sio kwa ajili ya kuondoa dhambi. Lakini akasema niwe na agano la damu yangu mwenyewe, damu ya mwana mpendwa Yesu Kristo ikimwagika msalabani, ili litakuwa agano la milele. Kwa hiyo ndio likakuwepo agano la milele. Huo ni upendo mkubwa kwake Mungu kwa ajili yetu, kwamba liwepo ili agano la milele, likiwepo ili agano la milele, ili agano litasaidia hawa watu wasiende. Lakini huyu shetani bado ana adhabu yake, na adhabu yake ni moto wa jehanamu. Kwa hiyo moto wa jehanamu ulioko kwa ajili ya shetani, sio kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo huyu ana adhabu yake ya huku jehanamu. Sasa yeye shetani anajua kabisa ana adhabu, anajua atatupwa jehanamu. Kwa hiyo sasa tufanyaje? Anachofanya, anatafuta watu wengi wawe kinyume na Mungu awalete kwake. Lakini Bwana Yesu anatafuta namna ya kututoa huko katika giza na kutuleta katika ufalme wake, kutuleta katika nuru, ili kwamba tusiende tena katika nini? Lile giza na katika ile adhabu ambayo ni ya ziwa la moto. Hiyo ziwa la moto haijaandaliwa kwa ajili ya mwanadamu, limeandaliwa kwa ajili ya shetani na wale malaika wengine ambao waliasi pamoja naye. Yaani lazima alikuwa na wapambe wake. Alikuwa na wapambe wake ambao alivyoshushwa, alishuka nao. Maana watu huwa wanakuwa na wapambe, si ndio? Ukiwa na chama kikuu tawala na upinzani, chama cha upinzani kina kiongozi na kina wapambe. Chama cha tawala kina kiongozi na kina wapambe. Kwa hiyo na yeye alikuwa na wapambe wake. Kwa hiyo alivyo nani kule mbinguni ambao na wenyewe walikuwa wanamfuatia wakijua kwamba atashinda ile vita, na akishinda ile vita basi na sisi tutakuwa pamoja naye, tutarule pamoja. Lakini walishindwa. Kwa hiyo walivyoshindwa walishushwa na yeye, kwa sababu walikuwa na conspire pamoja. Kwa hiyo hao ndio atakuwa nao wameandaliwa hilo ziwa la moto. Kwa hiyo wanajaribu kutafuta namna ya kuchukua uumbaji wa Mungu. Lengo ni kumkomoa Mungu. Yeye ndio lengo lao ni kumuudhi Mungu. Yaani lengo la shetani, amuudhi Mungu. Kwa hiyo ndio anatafuta, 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 anatafuta nini afanye, nini afanye ili kupata watu wengi, akienda jehanamu aende nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na kuna kipindi itafikia hatua na yeye ataachiliwa kabla ya mauti ya pili, atafunguliwa, ataachiliwa, kwa sababu sasa kanisa litakuwa limeshachukuliwa. Kanisa tayari kutakuwa na ufalme mpya. Baada ya unyakuo kutakuwa na ufalme mpya Ambao ni Bwana Yesu atakuwa akirule pamoja na kanisa lake. Lakini ataachiliwa baadaye tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu daima yeye anatutakia mema. Anatutakia mema kwa sababu sisi ni viumbe wake. Yaani ni viumbe wake ametuumba. Kwa hiyo anatutakia mema. Kwa hiyo anachotupa ni ile uchaguzi. Kuna mema na mabaya. Basi hebu chagua mema. Chagua huku, chagua uzima. Kwa hiyo anasema kuna njia ambazo ziko mbili. Kuna njia ya upotevuni na njia ya uzimani. Sasa hii njia ya upotevuni ikoje? Tuangalie kwenye ile Mathayo 7:13-14. Mathayo 7:13 nasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waingiao ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna njia ya upotevuni ambayo hiyo njia ya upotevuni ina characteristics. Hizi characteristics au sifa, kwanza ina mlango mpana. Ina njia pana. Kwa hiyo kama ina mlango mpana na ina njia pana, ina maana inavutia na ni rahisi. Yaani ni njia rahisi ya mimi kuweza kuingia tu pap. Na kama ni pana na njia nayo ni pana, ina maana wengi tutaingia humo kwa sababu kuna nafasi. So umeona? Yaani kuna nafasi. Hakuna shida. Yaani you can just enter bila kuwa na matatizo, bila kusongwa songwa. Lakini sasa ya uzimani, anasema ya uzimani, kwanza mlango ni mwembamba. Kwa hiyo ukiwa ni mwembamba ina maana one by one, ina maana ni slow. Kwamba apite mmoja, kuwe na ustaarabu, apite mmoja, kimaliza aingie mwingine. Lakini pia imesonga songa kwamba sio rahisi sana kuingia kwenye njia ya uzima. Sio rahisi sana kufanya nini? Sio rahisi kuingia kwenye njia ya uzima. Kwa sababu sio rahisi kuingia kwenye njia ya uzima, ndio maana kwenye hii njia ya upotevu wanaingia wengi. Sasa wewe leo chagua njia ya uzima, usichague njia ya upotevuni. Njia ya upotevuni ambayo ni njia ya gizani, ambayo ni njia ya giza. Mwanzoni utauona mwanga, mwanzoni utaona raha, lakini unapozidi kwenda, unapozidi kwenda, unaiona giza totoro na wala huwezi, unashindwa kurudi. Lakini katika ile njia nyembamba unaweza mwanzoni ukaona kama unasongwa na unashindwa kuingia, lakini the minute una step in unaona sasa nimeingia sehemu ya pumziko, nimeingia sehemu sahihi, nimeingia kwenye nuru. Bwana Yesu asifiwe. Si njia rahisi, sio rahisi sana kuishi maisha ya utofauti na wengine. Sio rahisi sana wewe kama kijana kuishi maisha ya utakatifu. Sio rahisi sana kwa wewe kama kijana, unaona kuna wengine ambao wanakuwa na mwanamke huyu, akitoka kwa girlfriend huyu anaingia girlfriend huyu, akiingia kwa, lakini wewe unaambiwa kwenye njia ya uzima unatakiwa kuishi katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sio njia rahisi sana. Wengine wanapokuwa wanakuangalia wanasema huyu anaishije? Haiwezekaniki, haiwezekani. Huyu haiwezekani. Yaani yuko single, anaishije? Anaishije? Lazima ana mwanaume, lazima ana mwanamke, lazima kuna mahali, lazima kuna kitu anafanya cha kumridhisha, lazima kuna kitu. Na unaweza wakati mwingine ukaona na tuko kwenye mitandao, tuko kwenye utandawazi, tuko hapa duniani, tunatembea hapa duniani. Lazima utakutana kuna vishawishi, utakutana kuna majaribu, utaenda hata kanisani huko huko nako kuna majaribu. Kwa hiyo kuna kila namna ambayo unaona kama vile ile njia ya upotevu inakuwa pana sana kwa wewe kuingia. Lakini unatakiwa ukatae hiyo njia ya upotevuni, uingie katika njia ya uzima. Ukatae uovu, uikatae dhambi.
Haleluya. Kwa sababu ni rahisi sana kufanya yasiyompendeza Mungu kuliko yale ambayo yanampendeza Mungu. Kwanza yanaonekana yanachukua muda. Ndio maana tunaambiwa neno la Mungu linasema tuwe na subira na tuwe na moyo wa saburi, tuwe na uvumilivu, tuwe na utu wema, tuwe na upendo. Ndio maana saburi ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu katika njia iendayo uzimani saburi inahitajika sana. Maana hiyo ni njia ambayo iko slow. Saburi inahitajika sana. Utapita kwenye mapito mengi na makubwa sana. Umeokoka ndio unasema mbona, yani nimeokoka, the minute nimeokoka naona kila kitu kiko kinaenda upside down. Sio kinaenda upside down, ni kwamba kuna mawili, huku shetani anajua anataka kukuminya urudi kwake. Lakini huku Mungu anasema acha kuminya ili mimi niwe nakupigania, nikipigania mimi natuma malaika wanaendelea kupiga, wanaendelea kupiga. Kwa hiyo wewe unavyoendelea kuona mambo magumu, ujue kuna vita inapigana. Hiyo vita inayopigana wanazidi kuyaondoa yale ni majini, yale ni mapepo, yale ni wachawi, ile laana ambayo iliwekwa kwenye ukoo wako, unazidi tu, wanazidi tu, unazidi inazidi kuondoka, ili utakapoingia katika hiyo njia ifahayo usirudi tena nyuma, unakuwa kwanza mkomavu. Unakuwa mkomavu kwamba usifikiri kwamba likiwa jaribu umekuwa na jaribu la kukosa kazi, alafu ukatolewa katika hilo jaribu ukapata kazi, usifikiri kwamba halitarudi tena jaribu kama hilo. Litarudi. Utarudi tena katika jaribu kama hilo la kukosa kazi. Lakini kwa sababu umeshaweza kupita, haitakuwa kitu kigumu kwako, kwa sababu unamjua Mungu wako. Unajua kabisa Mungu atanitoa hapa. Yaani hapa sio sehemu yangu ya kufanya nini? Sio sehemu yangu ya kukaa. Najua ni mapito tu. Mapito tu. Mapito ni kwamba huwa haya, sio kwamba yanakaa. Ni yanapita. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hii njia nyembamba ni njia ambayo tunasema iko slow kwanza. Kwa hiyo unaingia taratibu. Alafu inasonga. Kwa hiyo ikiwa inasonga inamaanisha huku unachomwa, huku unachomwa, huku unachomwa, lakini inabidi ufanye nini? Upite. Kwa hiyo njia ya wokovu, njia ya kwenda uzima sio rahisi. Haleluya. Sio kwamba utakuwa ni rahisi. Usione kwamba watu labda, okay, Mungu amewafanikisha watu wameokoka wako katika Kristo. Amewafanikisha katika kazi, amewafanikisha, unaona wana magari, unaona wana nyumba. Hicho ni Mungu anataka kukuonyesha na wewe upate kutiwa moyo. Lakini ndani pia ukienda pia utakuta bado anaendelea kuomba kwa habari ya jambo fulani. Huku bado kuna songa songa ili aweze kufika katika ule uzima. Lakini njia ya upotevuni ambayo wengi sana wanaingia ni rahisi. Anaenda tu, anatoa rushwa, akishatoa rushwa anapata. Rahisi. Lakini amepotea. Huyo mtu amepotea. Anajua tu maisha yake yatakuwa mazuri, atakuwa anaenda na nani, anachukua, anakunywa pombe hii, akimaliza anakunywa pombe hii, akimaliza anachukua sigara hii, akimaliza anafanya hiki, anachukua mwanamke huyu, akimaliza anafanya hiki, anafanya hiki. Anaona kama vile ile njia yake ndio njia nzuri, lakini hiyo ni njia ya upotevu. Mtu huyo amepotea. Kwa hiyo neno la Mungu linasema kwenye hiyo 14 kwamba ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango mpana ni wa upotevuni, bali mlango mwembamba ni njia isongayo iendayo uzimani, nao waingiao ni wachache. Kwa hiyo anasema chagua njia ya uzima. Njia ya uzima ni nani? Ni Kristo Yesu. Maana anasema mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Kwa hiyo hapa anaposema chagueni njia nyembamba, anamaanisha chagueni kupita njia ya Kristo, kwamba mfuate Kristo na mafundisho yake, mfuate Kristo na neno lake.
Mwingine ataona ni ngumu sana kufuata neno la Kristo, kwamba nakuwaje naanza kumfuata Kristo, nifuate kile ambacho amesema, yale ambayo amekataza, mbona maisha magumu, mimi nitakuwa naishishije nikianza kufuata maisha ya Kristo? Lakini anasema hiyo ndio njia inayokupeleka katika nini? Katika uzima. Hiyo ndio njia inayokufaa wewe kuenenda. Hiyo ndio njia ambayo inakufaa wewe kuifata. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ninakusihi ukaifate njia ya uzima, uachane na njia ya upotevu. Unaweza kuwa umeokoka lakini bado yani wewe ni kama hujaokoka, maana kuokoka na kwenda tu na kusema kwenda kusema sala ya toba na the fact kwamba unaombea watu wanapona haimaanishi kwamba umepewa tiketi ya wewe kuendelea na dhambi. Yaani hiyo sio tiketi ya kwamba wewe ni ya kuendelea na dhambi. The fact kwamba wewe ni mwinjilisti, unahubiri kwa habari ya watu waokoke, haikupi wewe tiketi ya sasa kuenda kutafuta mwanamke huyu, kutoka kwa mwanamke huyu kutafuta kwa mwanamke huyu. Na najua ninavyoongea hivi kuna mtu mwingine anatamani hata azime. Anatamani hata azime hiyo tu, maana huyu sasa kama ana hukumu, eh? Si hukumu, ila ninakurejesha kwenye njia sahihi. Ninakurejesha kwenye njia sahihi mpendwa. Uko katika njia isiyokuwa sahihi, njia ya upotevuni. Pale utakapokubali kwamba hiki ninachokitenda ni dhambi, na ukaacha kuwadanganya hao unaowachukua, mbaya zaidi unaenda kuwachukua kondoo, yani watu ambao wako kwenye malisho, wewe ndio unaenda kuwachukua, uwatoe katika njia ya uzima, uwapeleke katika njia ya upotevu, ili hali wewe Mungu alikuita kuwachukua hao na kuwaonyesha njia ya uzima, lakini wewe unawatoa kwenye njia ya uzima, unaenda unawapeleka katika njia ya upotevuni, jambo ambalo sio sahihi. Unawatoa katika huo na unawabeba na unawaambia kabisa, unajua kunywa kidogo sio sawa, sio dhambi, ni unakunywa kidogo. Sasa kwa sababu wewe you are a leader, wanakusikiliza. Wanajua kwamba wewe uko sahihi. Unajua, mimi na wewe tukiwa tu hivi pamoja, usione shida, tumeshaoana. Yaani hapa tunaweza tukaendelea na yale mambo yetu tu ya kama mke na mume. Yaani hilo neno umeshawaambia watu karibu 7. Yaani umeshawaambia watu karibu wanawake 7. Na hao wanawake 7 ni wale ambao wameoshwa kwa damu ya Yesu Kristo, ambaye yeye aligharamika sana pale msalabani kwa ajili ya hao watu. Hizo roho 7 Mungu aligharamika sana kwa ajili yao. Lakini wewe ni nani kuzitoa hizo roho na kuzipeleka katika upotevu? Unazitoa na kuzirudisha upotevuni. Hilo sio sahihi. Ya kupasa uache. Na hata wewe unavyofikiria kwamba okay, na labda okay, kwa sababu wale wameokolewa na Bwana Yesu na damu, basi nitaenda huko nje. Au nje Mungu anawatafuta, afu wewe ndo unatakiwa uwalete ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini yupo Roho Mtakatifu awezaye kukusaidia. Yupo Roho wa Mungu ambaye anaweza kukusaidia. Kwamba yani cha muhimu ni kugundua kwamba wewe uko katika shida inayohitaji msaada. Na kusema Mungu, mimi ninahitaji msaada. Roho Mtakatifu, ninahitaji msaada. Ikiwa kuna roho nyingine ambayo iko ndani yangu, nanena kwa lugha, lakini lugha ninanena kwa mazoea. Ninaomba Mungu sasa hivi Roho wako aingie ndani yangu kwa upya zaidi, na nguvu zako zije juu yangu kwa upya zaidi, ukanisaidie kuishinda hii dhambi. Mungu atakusaidia. Roho Mtakatifu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo tunaambiwa tupite katika huu mlango mwembamba. Tupite katika hii njia ya uzima, njia iendayo uzimani, njia yenye inayofaa katika nuru, kwa sababu Kristo yu karibu kuja. Yesu anasema naja upesi. Saa yoyote anakuja. Na kuja kwako kunaweza kuja kwake Yesu. Unaweza akaja ukiwa hai, akashuka katika unyakuo, na hiyo ni saa yoyote, hakuna anayejua siku wala saa. Lakini tunavyohubiri hivi tunakumbushana ili tusijisahau sana. Tusijisahau sana kwa habari ya kwa nini nimempokea Kristo. Hujampokea Kristo upate magari, hujampokea Kristo upate hela nyingi, hujampokea Kristo ili upate kazi kubwa, hujampokea Kristo ule vizuri sana, hujampokea Kristo upate mke mzuri. Hiyo sio sababu ya wewe kumpokea Kristo Yesu. Hayo ni maisha tu ambayo Mungu anasema ni by the way tu. Yaani hayo ni maisha ambayo they are nothing. Yaani anaweza akakupa saa yoyote. Wewe anza kutafuta ufalme, shughulika na huo ufalme. Haimaanishi kwamba usishughulike na mambo mengine, usishughulike na kazi. Yeye anasema hivi, hakikisha you don't lose huo wokovu. Ndio maana yake. Yaani tafuta ufalme, maana yake hakikisha you are not losing the salvation over vitu vya duniani. Hakikisha ule salvation you are not losing it. Sasa imefika wakati tunakuja tunawekea umuhimu mambo ya dunia zaidi kuliko ufalme wa Mungu, kitu ambacho sio sahihi. Inatakiwa uwekee umuhimu zaidi ufalme wa Mungu na mambo ya dunia ni ujue useme haya yanapita. Na sio kwamba yanapita, Mungu atanipa. Lazima nimshikilie kwanza Mungu kabla ya haya. Nimshikilie Mungu kabla ya haya. Nimtafute Mungu kabla ya haya. Utafute huo ufalme na hayo mengine utazidishiwa. Ndio maana yake hiyo, kwamba tafuta ufalme, mtafute sana Mungu, ishi sawasawa na neno lake, mengine yatakuja. Kwamba hata unapokaa, unapofanya kazi, unapomwomba Mungu, yanakuja. Anakuletea. Anaweza asikuletee makubwa sana, labda kwa sababu tu ufahamu wako nayo pia. Kwa sababu ya ufahamu wako pia. Maana unaomba kwa kipimo kile cha ufahamu wako. Unaomba kwa kipimo cha ufahamu wako. Lakini uwezo wa kuomba dhahabu unao. Ila wewe mwenyewe hujioni kwamba una uwezo huo wa kuomba dhahabu. Basi unapewa kulingana na mwisho wa ule ufahamu wako. Lakini anasema ombeni chochote na nyinyi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unatakiwa kujua ni kwa nini uko katika wokovu na uendelee kukaa katika huo wokovu. Hujaja kwenye wokovu kwa sababu unatafuta mume. Kama umeokoka kwa sababu unatafuta mume au umeokoka kwa sababu usije ukapatwa na mapepo na majini yakakuvamia, au umeokoka kwa sababu he Mungu wangu nisije nikarudi kwenye ule ugonjwa, you are in a wrong direction ya maana ya wokovu. Unatakiwa ujue kwamba umeokoka ili upate uzima wa milele. Kwamba maisha baada ya hapa kuna maisha mengine ambayo ndiyo yanatakiwa yawe ya uzima wa milele. Kwa hiyo lazima wokovu wako uwe endelevu. Yaani sio kwamba umeokoka hapa umemaliza basi unaweza ukaendelea na dhambi. Hapana. Kwamba tutende dhambi kwa sababu neema ipo, la hasha. Unatakiwa kuendelea kuishi katika utakatifu, kuendelea kuishi katika maisha ya kujitakasa. Ndio maana neno la Mungu linasema mtakatifu na azidi kujitakasa. Lakini katika kujitakasa kule haimaanishi kwamba uwe na willing ya kutenda dhambi. Yaani wewe ni mwanadamu, na katika mwanadamu bado kuna shetani ambaye atakuletea majaribu, na kwa sababu tuna mwili wa udhaifu, unaweza kuna wakati ukashindwa katika ule udhaifu wako. Lakini kushindwa kule hakuwezi kukawa kushindwa kiasi kile cha, yaani ni wewe unachagua kwamba sasa hivi nimeamua kushindwa, nimeamua nishindwe kabisa, nimeamua niache. Hiyo ni wewe umechagua. Lakini bado yupo Mungu wa kukuwezesha wewe kuinuka tena.
Ndio maana usiangalie mtu fulani ukamhesabia maisha yake wokovu na ukamhesabu katika kipindi fulani ulimuona akifanya dhambi fulani, ukafikiri kwa sababu alifanya dhambi ile fulani basi ameshaanguka moja kwa moja. Mungu alimuinua, alienda miguuni pa Mungu, aliomba na akatubu, na alivyotubu toba ya kweli, hakutaka kurudi tena kwenye ile dhambi. Haleluya. Hakutaka kurudi tena kwenye ile dhambi, na kuanzia hapo akaanza kutembea katika hiyo neema. Akaenda kutembea katika huo utakatifu na katika kumwishia Mungu na katika kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii ninataka niseme na wewe ambaye umerudi nyuma kiroho, lakini wewe ambaye hujaokoka, ninaomba leo hii useme tena sala hii ya toba. Wewe ambaye unajiona kwamba umerudi nyuma, maisha yako ya wokovu kila ukiyahesabu unaona huna tofauti kabisa na mtu ambaye hajaokoka. Na sio hivyo tu, hata wale ambao hawajaokoka wakikuangalia wanakusema kabisa, wewe nawe katika waliookoka na wewe umo. Na unajua kabisa, yaani unajua kabisa watu wanakusema na wewe unasema watu wananinena vibaya, watu wananisema vibaya, lakini deep down unaelewa kabisa mimi ninachokifanya sio sahihi. Mbele za Mungu sio sahihi. Kwa hiyo leo hii ninakuita tena katika huu wito wa madhabahu ya kwamba urudi tena kwa Yesu. It's not late. Hujafanya dhambi ukakufuru kiasi cha wewe kutorudi tena. Maana kuna dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ambayo kuna wale ambao wakiifanya ni ngumu sana kurudi. Yaani ni ngumu kwa sababu sasa ile dhambi yule mtu anabadilishwa, kama ni neno alikuwa la uzima ameshawekewa neno la mauti. Kwa hiyo ni ngumu kumtoa katika ile nani kule alikoenda. Lakini wewe neema imekushukia leo. Kama neema imekushukia leo na ndani mwako unaona kabisa kwamba hii ni neema imenishukia leo na ninahitaji kugeuka, basi hii ndio siku yako. Na hata wewe ambao unasema kwamba ninasikiaga tu kwa habari ya wokovu, ninasikiaga tu kwa habari ya kuokoka, lakini leo nataka nifanye maamuzi na kukaribisha. Kwa hiyo ikiwa ni wewe, basi unaweza ukasema sala hii. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha. Ninaomba unitakase kwa damu ya Yesu. Kwa damu yako Yesu ninaomba utakaso. Utakaso wa roho yangu, utakaso wa nafsi yangu, utakaso wa mwili wangu. Mungu, nilikutenda dhambi mimi. Baba, nilikusulubisha tena. Mungu, nilifanya yasiyofaa. Ninaomba unisamehe. Ninatubu leo nikimaanisha kuacha. Ninatubu leo nikimaanisha kuacha hii dhambi. Ninaomba unipe Roho wako Mtakatifu aje ndani mwangu, anisaidie, dhambi isinishinde na majaribu yote yasinishinde. Leo hii ninafanya uamuzi huu. Tarehe hii ya leo ninafanya uamuzi huu wa kwamba nitatembea katika njia yako Bwana. Nitatembea katika njia yako Yesu, ile njia ya uzima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Namkataa shetani, nakataa na kazi zake zote, nakataa na mambo yake yote, najikataa na anasa zake zote. Ninajitoa huko, ninajileta kwako Yesu. Ninaweka dhambi zangu katika msalaba wako. Wewe Bwana ukanisaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana. Yaani ulipokaa malaika wanapiga kelele ya shangwe, wanapiga makofi, wakisema mmoja huyu katubu, mmoja huyu karudi, mmoja huyu amerudi tena. Haleluya. Kwa hiyo ni shangwe leo, ni banquet leo, ni furaha leo, ni furaha. Bwana Yesu asifiwe. That's how, yani hivyo ndivyo ulivyo muhimu kwenye ufalme wa Mungu. Yaani wewe ni wa muhimu sana kwenye ufalme wa Mungu. Na nakwambia wewe ni wa muhimu sana katika ufalme wa Mungu. Na Mungu akubariki sana. Mungu akuinue sana. Mungu akuonekanie sana. Mungu akulinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom, shalom.